Itifaki mkubwa anaongea mwishoni. Basi ngoja nimkaribishe angalau akupe salamu, akusalimie. Karibu sana mama. Anaitwa Askofu Mwakibolwa.
Asante sana Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana sana kupata fursa kuwaona, maana tumeshirikiana mara kadhaa katika kazi ya Mungu na mmekuwa baraka sana katika kila kusanyiko. Tunachomshukuru Mungu tunayemtumikia ni mwaminifu. Yeye peke yake hana mwanzo wala mwisho. Jambo lingine lolote linaweza likaanza litafika mwisho. Mungu awabariki sana. Asante sana. Asante sana. Ndugu zangu, mwenyekiti wangu kama nilivyosema, naitwa Askofu Dr. Bruno Mwakibolwa, askofu mkuu Mito ya Baraka Church. Mungu awabariki sana. Na katika baraza la makanisa ya Pentecost toka tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka huu, nimechaguliwa na maaskofu kwa mjumbe wa kamati tendaji ya CPCT Taifa. Lakini kabla ya hapo nilikuwa ni mkurugenzi wa uinjilisti katika baraza la makanisa ya Pentecost na mjumbe wa bodi ya wadhamini. Mungu awabariki sana sana kwa neema iliyo juu yenu. Asante sana.
Haleluya. Hebu punga mkono yenu juu kwa Baba. Punga tu, we punga tu, we punga. Punga, anastahili sifa yeye. Anastahili heshima ni yeye. Anastahili utukufu ni yeye. Yeye pekee, hakuna mwingine. Ni yeye, ni yeye alishinda. Ni yeye alishinda. Ni yeye alishinda. Ni yeye alishinda. Ni yeye, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Oh, haleluya! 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 Asante sana. Asante sana. Naomba mkae. Nina maneno machache kusema. Kwanza, askofu wenu, askofu mkuu Josaphat Gwajima, mimi na kakaangu ndio tukamtoa Mwanza kumleta Dar es Salaam. Nienzi siku nyingi sana, so tuna uhusiano wa ukaribu. Napenda kuzungumza maneno mawili muhimu sana. Cha kwanza, Yesu akasema, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Narudia, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, sio ya kelele. Kama tungeelewa nguvu ambayo tunayo na uwezo ambayo tunatembea nayo, hakuna mamlaka ambayo inaweza kuzuia katika jambo lolote. Cha pili, akasema kwamba wanafunzi wakamuuliza, Bwana, utufundishe jinsi ya kuomba. Tuna shida moja kubwa sana.
Kila mtu anaomba mambo yake, na kwa sababu tunaomba mambo yetu hatupati. Unajua kila kitu ambacho Mungu aliandika kuhusu wewe kiliandikwa kabla ya msingi ya dunia. Kabla hujaingia kwenye tumbo ya mama yako, Mungu alishaandika habari zako.